Mkumbuka mchungaji Eliona Kimaro, unaweza ukasema maneno mengi sana, lakini acha tuseme kwa unyenyekevu mkubwa ambao umekuwepo ndani yake, hata sasa Bwana ametenda. Nikukumbushe tu baadhi ya matukio ambayo yamepita katika nyakati zake, ambapo Novemba 13 ilikuwa ni siku ya mavuno katika usharika wa Kijitonyama ambao uliongozwa ibada vizuri, aliongoza ibada vizuri. Mwishoni alisukumwa kuwaombea wanafunzi wa kidato cha 4 na vijana ambao hawana ajira, na alisisitiza suala la uaminifu. Lakini jambo la pili ambalo naweza kukukumbusha kupitia mchungaji Eliona Kimaro, aliweza kutoa mfano kuhusu vijana wake wa KKKT na madhehebu mengine ikiwemo ile dini ya Kiislamu. Watu wakachukua ile klipu na kuikata kisha kutengeneza klipu nyingine yenye maneno ya kuonyesha ulinganifu kati ya Waislamu na Wakristu katika eneo la uaminifu, haswa vijana. Lakini bado sijaishia hapo. Lakini na jambo lingine ambalo naweza kukukumbusha, alipewa likizo, kupewa kwake likizo na ambao ni adhabu, lakini bali aliweza kufuata uso wa Mungu, hakuiangalia kama adhabu ama likizo, bali yeye alikwenda kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu zaidi, na ameweza kupokea kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini nikukumbushe tu kwamba amezungumza maneno mengi sana na unyenyekevu mkubwa ambao ameuonyesha. Ni yanukuu baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza Eliona Kimaro baada ya kuomba msamaha. Anasema, nitumie fursa hii kuomba radhi kwa mkuu wa kanisa la KKKT Baba Askofu Daktari Shoo na kwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Diocese ya Mashariki na Pwani Daktari Malasusa kwa usumbufu wowote uliojitokeza hususan katika mitandao kwa wakati ambao nilikuwa likizo. Ni maneno ya hekima sana ambayo mchungaji Eliona Kimaro ameweza kuonyesha wakati wa kuomba kwake msamaha. Lakini akasisitiza, naomba radhi kwa washarika wote pamoja na Wakristo wote duniani kote ambao pengine kwa maneno yangu na matamshi yangu yaliwafanya wakwazike kwa namna yote ile. Haya ni maneno ya hekima ya mchungaji Eliona Kimaro ambaye alikuwepo pale KKKT Kijitonyama, na sasa kanisa limeweza kumsamehe na msamaha huo umetolewa na askofu kiongozi wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Daktari Malasusa. Bila shaka tulio watumishi wa Mungu na mlio watumishi wa Mungu shambani mwa Mungu, tunatakiwa kuiga vitu vyema ikiwemo pia hekima za mchungaji Eliona Kimaro. Hii ni Hotu Online TV. Asante kwa kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili tuendelee kukupatia mengi mazuri ambayo yako hapa kwa ajili yako pia. Ushare pia, bila kusahau kutoa comment yako, sisi tutaisoma na kuipokea, bila kusahau pia kisha comment, like, alafu share na kwa mwingine pia, ili wote tuendelee.